Yes sir, tunasema kumekucha, ni mwendo sasa wa kupachua, ni mwendo wa kuleta mapinduzi makubwa. Hii ni sehemu ya 70 71. Ndana picha yako safi kabisa, mashine nzuri hapo wanaita La Vendetta, kisasi cha mzimu. Mitamboni ni sauti ya DJ Shizo the Prince Boy from Tamil Nadu, Ima the Boy. Nazidi kuunguruma kupitia mitambo safi kabisa, Homeboys Family Next Level Studio. Ndana jumba la dhahabu, kisima cha burudani, ni mtu nne kwa sasa bila kupoteza wakati. Baada ya DJ Shizo the Prince Boy from Tamil Nadu, hatimaye the king of the best melody making DJ. Lakini pia tupo sambamba kabisa na Uncle D Costa Dico, mzee wa udambu udambu huyu Uncle D Costa, mzee wa udambu udambwi. Lakini pia tupo sambamba kabisa na DJ Sunili kutoka ndani ya Mafia, kisiwa safi kabisa cha Mafia. Tupo naye sambamba kabisa, mzee mkali wa hizi kazi. Kama ambavyo unavyojua ni mtu ambaye anatoa huduma safi kabisa katika njia ya mtandao. Anakwambia popote pale ulipo ndani ya TZ, basi anakufikishia huduma hizi hapa. Ingia basi YouTube, andika DJ Sunili TV, utaweza kupata huduma yake safi kabisa, na vile vile utaweza kupata mawasiliano yake au namba zake za simu pande hizo, na hivyo ndivyo utaweza kupata vigongo hivi kwa wakati mwafaka popote ulipo kupitia kiganja yako ya simu nje ya Tanzania. Anasema kwa sasa ameshakwisha kufika mbali kinyama, anadondoshea kutoka watu wa Marekani wanapata movie, USA, States of America, pia Oman wanapata burudani, Burundi, Rwanda, Congo pamoja na mataifa mengine ambayo hakika unafahamu. Tuzidi kusonga mbele, akatoka bila nafika.
Eloisa!
Aloisa
Eloisa!
mbuka ni nyumbani kwa mkale ambaye wanamuita Tony ama Agrey. Haraka haraka sasa Aloisa, kumbuka shamchanjo yule jamaa, haraka haraka jamaa Gabili kamuingiza kwenye gari Aloisa, inabidi kukanyaga mafuta na kusepa. Jamaa anafika. Aloisa anakutana Curve Live. Watu wameshachana mawimbi, wanaogelea kwenye upepo.
Sasampa natin siya ng kasong murder.
Basi baada ya muda mfupi kuweza kufika kituo cha polisi, kituo hichi kikiwa kikisimamiwa na mkali David au Manjere. Sasa
Tanggap na nagpaloko ako kay Ariel. Sobra pa naman ang pagtitiwala ko sa tao na yun.
Huwag ka na malungkot, Eloisa. Mabuti hanggat maaga nalaman natin ang totoong kulay niya eh. Paano kung nalusutan niya ang kaso na to? E di habang buhay pala niya tayo niloloko.
Tita Eloisa, bakit po? Galit po ba kayo kay Tito Ariel?
Masama siyang tao, Jessie.
Anong bad po ba ginawa niya? Bait-bait pa naman po niya sa akin. Binigay niya pa po sa akin to.
Ayan. Maganda ba? Bagay na bagay sa'yo, Jessie, ah.
Thank you, Tito Ariel. Sa akin na po ba talaga to?
Oo naman. Binili ko talaga yan para sa'yo. O, isa pang kiss kay Tito Ariel.
Jessie, amin, tatapon ko na yan.
Ayoko po!
Tatapon ko na yan! Sandali!
Ayoko po!
Gabi! Hayaan mo na yung bata. Huwag mo
wakiwa pale kituoni, binti alikuwa akikataa kabisa kwamba yani Tracy zawadi alikuwa amepewa na kijana Tony. Yeye anaamini kabisa kwamba hakuna.
Rigo.
Hawezi amini kama jamaa anaweza kawa ni mhalifu kiasi hicho.
Gusto ko sanang...
Haya, akati sasa mama anamuita mwanae Bigo.
Gising na ba siya, ma?
Oh, kanina nakita ko lang dito sa sala eh. Eh, bakit nang biglang naisipan ilabas yata si Vic, anak?
Eh, gusto ko sana ibigay sa kanya tong bracelet na binili ko. Tsaka una-una, ma, ayoko na maikulong yung sarili ko dito eh. Pero alam nyo, tama rin si ate. I have to move on. At sa tingin ko, si Vicky yung magiging isang dahilan para mabawasan kahit papaano yung kalungkutan ko.
Sana mga anak, hindi ka nagigilty kaya mo naisipan ilabas si Vicky.
Haya, basi mama alikuwa anajaribu kuendelea kuzungumza na binti na kijana wake. Ile zawadi bado yupo nayo.
Feeling na ganun.
Pero
Ni cheni moja nzuri sana ya dhahabu.
una, pareho naman.
Anajiuliza maswali mengi. Mama alikataa akadai kwamba anatakiwa aweze kumpatia mtu ambaye anampenda.
So, okay lang.
Lakini mama kijana anamwambia mama yake kwamba wameshindwa kuelewana na Loisa, lakini anadai kwamba leo atakwenda kufanya jaribio la mwisho kumbembeleza kama jinsi ambavyo mama alivyomwambia
Ayaw mo akong
Ano mo?
kwamba asijikatie tamaa, lazima aweze kufika stage ya utetee moyo wake.
Kaya lang meron kang dapat malaman.
Ambaye anatumaini kwamba atakuwa sijazaa mtoto ambaye mwepesi wa kujikatia tamaa, na vile vile mtoto wa kiume kususa na kuzila sio kawaida.
Loko.
Ni lazima hakikishe kwamba unamweka katika njia ambayo wewe unataka na si katika njia anayotaka yeye. Kipata mama wa hivi inakuwa ni bomba sana. Lakini baada ya muda kunaonekana kuna askari wanajaribu kufika maeneo haya baada ya taarifa kamili kuwa zimekwenda kudhibitika.
Bakit? Ano nangyari?
May narinig kami putok ng baril dyan, kaya po kami tumakbo dito.
E bwana we.
Ariel.
Sino na naman kayong biniktima ni...
Eti nani tena huyo kapata tatizo? Hawajui ni nani. Nani kapata tabu hapa, hakuna mwenye kujua.
Di namin alam. Pagdating namin dito, nakita na lang namin tong duguan. Patay.
Sino yan?
Eti ni nani huyo? Bwana we. Hey, hey. Agrey au Tony kapoteza maisha. Kafaje? Hey. Bwana we. Huu ni mshangao. Yana hakuna anayeelewa somo. Lakini tutafahamu mbele ya safari. Tony kauawa kwa kitu gani? Je, ni kile kisu ambacho aliweza kukatwa na binti au namna gani? Alikatwa sehemu ya mshipa mkubwa, lakini ilikuwa hapana. Twende sawa. Basi bibi leo akawa anajaribu kufanya usafi katika nyumba ya kijana wake ama mjukuu wake bwana Johnny Johnny. Mama yuko busy na usafi kweli kweli. Kuna begi ziko hapa. Mama kufungua na kukutana mashine za hatari, bunduki. Mungu wangu. Mama alishtuka kinyama. Kwa nini tena? Tupa pale. Hapa jeshi la polisi lipo katika alama ya question mark. Ni mshangao mkubwa sana. Agrey ama Tony
Anong ibig sabihin?
amekufa.
Pati si Ariel pinatay.
Anasema sasa nani ambaye amefanya mauaji haya?
Akala ko ba siya yung killer?
Tumemwacha akiwa mzima.
Sino pumatay sa kanya? Sino?
Imekuwaje? Nani kaua?
Colonel!
Niambie nani kaua?
Ako! Sino? Sino?
Nani kaua? Nasema sino.
Killer!
Ha? Hello. Binti sasa. Ha. Anashindwa kufahamu. Hujawahi mwacha mzima muda sio mrefu, mchana wa leo anakimkimbia.
Ano itong mga armas dito sa bahay mo?
Vipi kuhusu hizi bunduki, silaha kubwa kubwa kama hizi? Wewe ni polisi au ni mwanajeshi?
Sa kaibigan kong pulis yan, kukunin din ho yan eh.
Anasema mama, toka mimi bibi, toka lini mimi nimesomea polisi?
Kung bigang
Ehe. Yanafanya nini humu ndani haya? Mwanangu wewe jambanoka.
kutob ko, hindi maganda ang
Wewe jambanoka? Utakuwa jambazi, huwezi kumiliki mashine bunduki kama hizi
ka, Jun.
Niambie ukweli John John.
Lola, mamaya na ho tayo mag-usap. Nagmamadali ho.
Anasema ameendelea na usafi, akasema lazima tuambizane.
Aka!
Wewe ni jambazi, ni gaidi, bandidu, nyemera, nyambiris, jambanoka. Nataka kujua.
Kung
Haiwezekani umiliki bunduki kubwa kama hizi humu ndani afu zaidi ya moja.
Ayokong sabihin sa inyo dahil mag-aalala lang kayo.
Mama, bibi mimi nimeficha tu. Mungu.
ibig mong sabihin, masama ang trabaho mo.
Usitaki kuniambia mafanikio yako ni ya ugaidi.
Kabas.
Isije ikawa hivyo.
Kato, nagpupuslit ng mga armas dito.
Ndio.
Ganon ba ang trabaho mo,
Niambie ukweli John John.
Bakit ba natin pag-aawayan to, Lola?
Anasema mama, bibi kiukweli,
Dahil sa trabaho ko,
vitu vimekuja kuhifadhiwa tu na mtu mmoja, kwa mimi siwezi kumkatalia na sikujua hapo ndani kuna kitu gani.
hindi ba kayo natutuwa? Ang ganda ng buhay ko, di ba?
Mimi nadhani nifahamu.
Tuwa.
Asa bibi hajajua kwamba mjukuu wake anafanya biashara ya uuzaji wa mihadarati.
Ito.
Nikizungumzia mihadarati kwa lugha safi zaidi na zaidi iliyojulikana ni cocaine ama madawa kulevya.
Kuha respeto ang tunay ng pagmamahal.
Yes.
Kung ganon ang hanap buhay mo, nakakahiya.
Focus sana bibi. Wanamuita Dredri. Dredri.
Habang may panahon.
Anasema na kuonya, kama unajihusisha na swala lolote la kuikera serikali, wacha mapema. Acha kabisa. Bibi akalamba laba ndefu. Yes.
Huwag kayong mag-alala, Miss Eloisa. Gagawin ko lahat para matapos ng kalokohang ito. Pinapangako sa inyo hindi
Sasa Inspector David anamwambia Loisa, hata mimi na wewe tupo katika maswali yale yale yasiyokuwa na majibu.
nauhuli.
Hatujafahamu, labda akaamua kujiua baada ya tuhuma kumwijia ile, au labda kuna mtu aliyehusika. Ikabidi waingie sasa ndani ya nyumba kabisa kuweza kupata ushahidi kamili.
Kanina pa tayo hinihintay ng mga epektos.
Hasa ndugu yangu, imewezekana vipi mpaka bibi aweze kujua
Ikaw na lang ang
kuna silaha pale?
Oh, bossing, hindi pwedeng hindi ka sumama. Magagalit siya,
Vitu kama hivyo ni vya kuficha mbali.
pumalit siya. Hindi pa rin ako sasama.
Anaambia haina tatizo, wakati akiwa anafanya usafi ndio kila kitu kimeweza kuonekana pale.
Malamang pumunta.
Kwa haikuwa rahisi sana kuweza kujikuta unamdanganya kati kila kitu kakiona mwenyewe.
Dito na siya, tito.
Kashindwa kabisa kunielewa.
Nalaman na niya yung tunay kong trabaho, nagalit sa akin kaya umalis.
Bossing, hindi kaya baka isumbong tayo ng lola mo sa mga pulis?
Hindi magagawa ng lola ko sa akin yun. Hindi niya ako isusumbong sa pulis. Naalala ko kay Eloisa, malapit siya doon, baka magsumbong yun doon.
Basi wakatoa jamaa wakiwa wamekwisha kulizungumzia hilo swala la kukutwa na silaha na bibi yake.
Hindi dapat.
Tayari kuna taarifa ambazo walikuwa wanajaribu kuzijadili ya kwamba kuna taarifa kidogo ambazo zimekwenda kinyume.
Bahala.
Inaonekana kijana mmoja anafanya kazi serikalini ameuawa kikatili ndani kwake na nyumbani alikuwepo binti Aloisha. Wanamzungumzia kijana ambaye wanamuita Gabriel. Ano, kijana ambaye wanamuita Tony. Sasa jamaa anataka kumfunua binti kwenye mkono wake, ajue kama kweli binti ana kidonda.
Kung malaman kung totoo nga nagpakamatay ka.
Ina maana kwamba ananigizia ananiambia kwamba naomba, kumbe hakuna chochote. Toa ile bandage mzee.
Ano?
Nini?
Tama nga sinabi ni Mama.
Mama kaniambia kila kitu.
Oh, hindi ka to...
Ya kwamba wewe hauumwi wala nini. Jamaa amegundua watu wanamchezea game. Lakini ni mapenzi.
Mo nang gagalaw sa inyo, hintayin natin dumating ang SOCO para intact ang evidence.
Yes, sir.
Basi baada hapo askari walipewa majukumu kuja kutazama jinsi ambavyo mauaji yalivyotokea pale ndani. Wanasema inashangaza, inasikitisha sana. Sasa Gabili akaingiwa mashaka na Roisa. Roisa mwenyewe anafahamu labda kile kisu alichomchanja nacho yule jamaa ndio kimesababisha yeye kafa.
Walang hiya ka?
Kule kumekucha tena. Ina maana gani?
Wala mo.
Unasingizia wewe umejikata mshipa wa damu.
Guilty.
Kumbe hamna chochote unaigiza. Vicky.
So sorry, Rigo.
Anasema I'm so sorry Bigo.
Ginawa ko lang naman.
Nafanya hivyo kwa sababu nakupenda, naomba unisamehe.
Para iwan ko sa...
Puzi mkubwa anajisingizia kuugua.
Rigo, naman ako nakikitang masama
Bigo. Binti ya watu kwa sababu sana nakupenda ndio maana amekufanya kitu kama hiki. Kwani kosa liko wapi?
kayo.
Eh?
Ate, at sa tingin mo naman magka...
Dada, upuzi na upumbavu mkubwa huu.
Rigo.
Sandali nga kita, ate.
Bigo.
Ikaw ba, meron kayong...
Sikiliza dada. Huyu rafiki sipendi tena kumuona. Arudi kwao na simuhitaji.
Rigo, huwag ka nang magalit, okay? Kasalanan ko lahat nito.
Anasema Bigo.
Mahal kasi kita.
Tumigil!
Hata kama ukimuuliza Foshizo akupenda.
Kung mahal mo ako, hindi mo gagawin yun, Vicky. Ano mas maganda kayong dalawa na lang ang magsama. Tsaka sa susunod, hindi nyo na ako maloloko kahit utuin nyo ako na utuin.
At saan ka pupunta? Kay Eloisa? Babalikan mo na naman ang baliw na babaeng yon?
Okay, Eloisa, ako pupunta. Anong problema mo?
Rigo, subukan mong balikan siya, ha? And I swear, magpapakamatay na talaga ako if this time it's for real. Hindi ako nagloloko!
Wala.
Anasema Bigo, siwezi kupoteza muda kutoka Italia kwa ajili yako na kufuata peke yako. Alafu mwisho siku nakuja kunitamkia mbele za watu nitaki. Sipo tayari. Kampa makavu live binti Vicky.
Penda vibaya sana mkali Dr. Bigo. Lakini sasa anambulia karata moja inaitwa Absent aka Amnaga Kitu. Yes. Ni sehemu nzuri zaidi ya item ya kujipatia chakula.
Naman ako sa pag-uwi niyo. Akala ko
Bibi ametoka kule nyumbani kwa mjukuu wake, amerudi hana furaha kabisa, unajua. Kapoteza furaha.
Eh, kasi may natuklasan lang ako tungkol kay John John.
Anasema nimeshangazwa sana kitendo ambacho nimekikuta kwa John John. Lakini hajakaa sawa, alikuwa anaingia Roysa pamoja na Gabiri.
Alam ko magtataka kang bumalik ako eh. Eh, pwede ba dito na muna ako?
Oo naman ho, walang problema. Gusto ko nga akong nandito kayo eh. Lahat kayo, gusto kong nandito kayo.
Ah, Ma'am Eloisa, kamusta na po yung lakad niyo ni Sir Gabby? Nahuli na ba si Attorney Ariel?
Anasema eti dada Roysa, tupeni taarifa.
Akala...
Tumesikia katika televisheni na vyombo mbalimbali vya habari vimetangaza kijana Tony amekufa eti.
Pero patay na ho siya eh. May pumatay sa kanya.
Anasema ni kweli.
Hinala namin kung sino pumatay kay Almira, yun din ang...
Anasema mimi wakati nikiwa pale ndani nilipigiwa simu na Gabiri ya kwamba yeye ndiye alimuua Lumira.
Tima.
Gabiri anasema ndio, taarifa hizi zimepata kituo cha polisi.
Kuya Gabby,
Gabi,
sino ba yung killer?
hivi ni jambo
Tsaka, sino isusunod na sa atin?
haiwezekani na usahihi ndani yake? Alikuwa anauliza Letsi. Bibi anazidi kuchanganyikiwa sasa. Kumpoteza kijana Tony inadhihirisha kwamba ndiye alihusika na mauaji ya Almira. Kivipi? Aliwezaje? He. Na ameuawa na nani? Bado ni fumbo tata sana. Twende sambamba kwa sababu CD ya mwisho utafahamu hapa hapa.
Vicky,
Leo sasa wawili hawa marafiki wenye kushibana, Rebecca sambamba na binti Vicky.
drink this. Calm your...
Rebecca anamkaribisha rafiki yake kinywaji pala apate kinywaji bomba kabisa kuweza kuibiksi akili kutokana yale ambayo ameweza kuwakuta.
Pero dapat, lalo na ngayon na nalaman ni Rigo yung panloloko natin sa kanya.
Anasema katika dunia nimezaliwa mbona kwa bahati mbaya, kwa nini naweza kumkosa Bigo kwa staili hii?
Magi-give up ka na lang ng ganun-ganon? Kaya pa nating
Anamuuliza, ina maana sasa tayari kutokana na yote umeshaonesha kabisa kujikatia tamaa, si ndio?
hindi ka alis.
Rebecca, bakit ba pinagdududulan mo itong babae sa kapatid mo, ha?
Rebecca,
Kaya mo siya umalis. Let her.
inabidi ufanye harakati zako uweze kuondoka hapa ndani.
Kapatid mo.
Sihitaji kukuona.
Ma, pwede ba? Huwag mo kami pakikialaman. Iwan mo na lang kami.
No, Rebecca. Matagal na ako nagpapasensya sa iyo. Pero sa
Anasema sitaki kumuona kwa sababu asije akaniletea shida kubwa. Mama, nimeshatoa maamuzi.
Inuunawa kita, Rebecca. Kung bakit
Rebecca nisikilize, Vicky lazima aweze kurudi kwao.
tulad ng apo ko sa'yo.
Sihitaji amtie katika matatizo mwanangu.
Hindi na tama mga ginagawa mo.
Ina maana gani kuweza kutengeneza mazingira ambayo mabaya kabisa kama hayo kusababisha mwanangu anakosa furaha?
Kung hindi,
Mama, will you please just shut up?
you should
Sema tafadhali mama, kaa kimya. Kaa kimya wewe.
ako pa rin ang ina sa bahay.
Mimi ni mama katika familia.
Pa rin
Huna sauti ya kuninyamazisha.
Kaya sa araw na to,
Nimeshatoa amri, huyu aondoke kwao na simuhitaji hapa.
po kayo sa labas para matigil yung mga kalokohan nyo. Nagkakaintindihan ba tayo?
Huwag na ho kayo mag-away, Mama Alice.
Anasema msijali, nitaweza kuondoka.
I promise hindi na ho ako.
Lakini kumbuka nilitoa ahadi katika moyo wangu kwamba mimi nampenda sana huyu mwanao. Mimi nitaondoka. Hamna shida. Vicky anatimuliwa sepe makwao. Mama yuko makini sana. Hulala, hulala. Sepa. Hata maeneo ya huko huko. Haya sasa. Ni majira usiku. Iko njuma moja inaingia maeneo fulani hivi. Hapa tunamtazama kijana ambaye wanamuita John John. Baada ya kuwa ameweza kumkosea bibi yake kwa kiasi kikubwa, bibi akawa amejisikia vibaya. Sasa bwana mdogo akaona hapana, lazima aweze kujua bibi yake anawaza kitu gani. Hapa ni chumbani, kuna mtu kalala, lakini ni chumba ambacho waga anakitumia kupumzika bibi ambaye wanamuita Dodi. Lakini ghafla kuna mtu anaingia hapo ndani, amekupiga raba simple moja nzuri sana, alafu anaingia kwa mnyato wa hatari, kisa totolo ndani ya chumba hicho.
Cha mwana bibi, bibi wanamwita TD. Hapa amekukamatia Beto. Kisu aka Betos kaiweka sawa, anamnyatia bibi wa watu maskini Mungu apiga mboji majira usiku yale. Simika, choma visu, piga mabetos. Yes bwana we. Hiyo ni sehemu ya 70 katika picha safi kabisa maeneo Lavende Texas cha mzimu. E bana, twende sambamba zaidi katika sehemu ya 71 na mitamboni sauti ya DJ Shizo the Prince Boy from Tamil Nadu, Ima the Boy, nikizidi kusonga mbele. Tuzidi kupiga radha dhapi kabisa, tuzidi kusonga mbele bila shaka usikose. Bye bye.